Viongozi katika kaunti ya Kilifi wametofautiana hadharani kuhusu mchakato wa BBI huko Rabai katika kaunti ya Kilifi. Mbunge wa Malindi na ujumbe wake walipinga vikali BBI huku gavana wa Kilifi Amason Kingi na wandani wake wakiunga mkono mchakato huo. Zombolo Wanje na taarifa zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo mkutano wa kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni uligeuzwa kuwa uwanja wa siasa, huku viongozi mbalimbali wa kaunti ya Kilifi wakihitilafiana vikali hadharani kuhusu msimamo wa mchakato wa BBI hapa nchini.
Kama BBI ni nzuri, inafanya hivi, inafanya vile. Kwanza isomeni muone ndani muna nini, alafu ndo mwambie hao wananchi kwamba BBI yafaa.
Huyu mkombozi anaitwa BBI. Mkombozi huyu wa BBI hakika ameangazia yale matakwa ya kina mama. Manake analeta ile haki kwa kina mama, analeta usawa kijinsia, analeta pia ile alternative gender representation.
Ni baada ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa Karisa kuonekana kupinga vikali BBI katika mkutano huo, huku gavana wa Kilifi Amason Jeffa Kingi pamoja na ujumbe wake wakionekana kuunga mkono mchakato huo wa BBI.
Sisi ni lazima gavana akiwa mwanamume, deputy awe mwanamke, oh sijui nani akiwa nani, mwanamke awe hapo chini. Mimi nataka niwaambie wanawake tuko na numbers na kura ni numbers. Kama tukijipanga vizuri, tuache wivu, masengenyo, viti vyote tutaweza kuvilamba. Ingawaje twajua ya kwamba tuko na wanaume na lazima tuwape nafasi pia.
Hii yote tunapeana ni maoni, kuna kuzingatiwa na kutozingatiwa. Kwa hivyo sioni haja watu wapigane hapa, tupigane halafu maoni yote yako na yangu yote yatupwe nje na anofaragana muzuzuni anakaya muzuzuni hiye. Kwa hivyo tuwe na utaratibu, tunachotaka ni tufanye kila kitu kwa utaratibu.
Nimeona viongozi wengine wameanza kutoa maoni tofauti tofauti. Tukiwa jamii tushirikiane, tuongee kwa sauti moja, kwa sababu Kenya vile inaenda saa hii, jamii zimeshikana ili kuona ni vipi matatizo yetu kama jamii ya Kilifi na Pwani yataweza kuletwa katika katiba, ili tusiweze kuongea tu kwa majukwaa, lakini iwe katika sheria.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tuko hivi sasa, na tuendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.